Naam, jambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, nikukaribisha katika kipindi cha Mlinzi wa Haki ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne majira ya asubuhi hapa Serengeti TV na serengetitv.com. Lengo ni wewe uweze kuzifahamu sheria lakini pia na taratibu nyingi ambazo zinahusu haki za mwanadamu. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Leo tutakuwa hapa, nipo na mgeni, lakini pia tutakuwa na mada ambayo ni nzuri na inapendeza sana. Naamini utafurahi sana na itakufundisha mengi yanayohusu jamii ambayo tunaishi kila siku kama Watanzania. Mada inasema sheria ya mtoto, taratibu za kuasili mtoto nchini Tanzania. Sheria ya mtoto inazungumzaje hasa katika swala zima la kuasili mtoto katika nchi yetu ya Tanzania? Takuwa na mgeni wangu hapa ambaye atakupitisha katika mada hii aweze kukueleza kinaga ubaga inahusu nini, ina maana gani, lakini pia ataelezea kwa undani zaidi. Lakini pia kumbuka, ni kwa udhamini wa LHRC. Unaweza ukatuma ujumbe kupitia namba ile 0699695486 kutoa taarifa za ukiukwaji wa kisheria. Lakini pia kwa wale wenye simu janja, wale tunaita simu janja, pengine wanaziita smart, unaweza ukatumia Haki Kiganjani app hii ambayo popote pale ulipo Mtanzania ni hakikiganjani.humanrights.go.tz ili uweze kufahamu mengi yanayohusu LHRC, kituo cha sheria na haki za binadamu. Niko na nani? Huyu ni mkurugenzi wa shirika la Washabise wilayani Serengeti ambaye atakupitisha katika mada yetu ambayo tuko nayo leo ni sheria ya mtoto, taratibu za kuasili mtoto nchini Tanzania. Unajua maana ya kuasili mtoto ni nini? Ungana nami katika kipindi hiki cha Mlinzi wa Haki. Ni mkurugenzi wa shirika la Washabise Mr. Samuel Miwama ambaye nitakuwa naye hapa katika studio zetu za Serengeti TV na serengetitv.com. Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, lengo ni kukuhabarisha na kukuburudisha. Lakini hapa mada yetu inasema sheria ya mtoto, taratibu za kuasili mtoto nchini Tanzania. Tuma ujumbe wako moja kwa moja tuweze kusoma hapa kupitia namba 0748 600 168. Hapa studio zetu uweze kutuma ujumbe wako moja kwa moja na mkurugenzi ataweza kujibu, pengine ni swali au pengine una jambo lolote la kuchangia katika mada tulionayo mezani, ili tuweze kuungana moja kwa moja na watazamaji wengi kadha wa kadha waweze kuyafahamu mengi yanahusu mada ya leo, sheria ya mtoto, taratibu za kuasili mtoto nchini Tanzania, kwa udhamini wa LHRC. Na mkurugenzi, habari za majukumu, karibu sana.
Naam, naam. Nzuri mtangazaji, asante Prince.
Na mimi nimejiandaa vyema. Mada yetu leo inahusu sheria ya mtoto, hasa tukirejea katika kipengele hiki cha kuasili mtoto nchini Tanzania. Mada hii hata kwangu mimi imekuwa na ukakasi fulani, maana jambo hili au pengine naweza kusema Kiswahili kilichotumika ni kina maana fulani ambayo ni kubwa.
Mm.
Lakini pia na mtazamaji wangu anataka kuifahamu sasa, kwanza mada inahusu nini? Sheria ya mtoto, taratibu za kuasili mtoto nchini Tanzania. Tunapozungumzia kuasili mtoto na mkurugenzi, tunakuwa au pengine mada hii inakuwa na upana upi?
Asante mtangazaji.
Naam.
Kwanza vilevile nichukue fursa hii kukipongeza kituo hiki cha redio Serengeti FM. Kimekuwa msaada mkubwa sana kwa jamii, na hata ninapokuwa napita mtaani watu wengi hunisimamisha na kunihoji kwamba bwana, tumeangalia kwenye YouTube, tumeangalia kwenye Instagram, tumeangalia jinsi gani ambavyo mnajaribu kutuhabarisha, tumependa sana, na wengi sana wamekuwa hata wakinipigia pamoja na wanakupigia wewe hizi simu tunapokuwa kwenye kipindi, lakini baadaye tena huwa nakutana na simu mbalimbali ambazo zikinifahamisha kwamba wamenufaika kwa namna moja au nyingine.
Naam. Naam. Naam.
Moja kwa moja basi leo mada ambayo iko kwetu mezani kama ulivyoitamka ni sheria ya mtoto ambayo tumeizungumza mara kadhaa hapa. Sheria yenyewe namba 21 ya mwaka 2009. Na kipengele tunachoenda kukizungumzia leo ni kuasili mtoto.
Naam.
Haya maneno kuasili ni kama kumfanya au kumsajili mtoto ili aende kupata malezi ya kambo.
Naam.
Yani aende kupata, yani kitendo chenyewe ni cha kisheria cha mtu mmoja au mtu na mke wake wanakwenda kumchukua mtoto aliyekuwa asiyekuwa wao na kuanza kumtunza kwa sababu ambazo ninaweza kuwa ni nyingi.
Naam.
Sababu ni nyingi, nafikiri hata mwenyewe unafahamu. Ni jana tu tarehe 8 pale Igoma umetokea moto mkubwa na umeunguza wazazi wote pamoja na wageni waliokuwa wamekwenda pale, na amebaki mtoto mmoja tu ambaye alilala kwa nyumba ya jirani. Sasa kwa vyovyote yule mtoto hii sheria itamhusu kwa sababu atakuja kutunzwa na wazazi ambao sio kwa wake. Kwa hiyo kwa kifupi ni kitendo hicho cha mtoto kwenda kulelewa na watoto wazazi wasiokuwa wake kisheria. Kisheria. Kwa hiyo labda huko mbele ya kipindi hiki nitafafanua hatua za kufuata, lakini hiyo ndio tafsiri ya kuasili.
Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na SerengetiTV.com, mlinzi wa haki, kipindi ambacho tunaendelea kujifunza mambo mengi. Tumegusia katika swala zima la kuasili mtoto na mkurugenzi ameweza kulifafanua vizuri na kutoa mfano pengine ni yule mtoto ambaye pengine analelewa bila au pengine kusema kwamba ni kulelewa na mzazi ambaye si mzazi wako. Unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia 0748 600 168 ndani ya studio zetu tuweze kukujibu swali lako, au pengine una jambo lolote la kuchangia katika mada yetu hapa. SMS zimekwisha anza kunyunyuzika hapa katika studio zetu, na moja hapa anaitwa Mr. Baraka Peter kutoka Kitunguruma wilayani Serengeti mkoa Mara, anasema tuwasaidie watoto ili wapate haki zao zote, maana pia nao wana haki kama Watanzania wengine. Asante sana Mr. Baraka kutoka maeneo ya Kitunguruma, ujumbe wako umewafikia Watanzania wengi. Lakini hapa anaitwa Dr. Lioba kutoka Rungabure, hapa ni bila shaka ni Serengeti mkoani Mara, anasema anapongeza sana mkurugenzi wa shirika la Washabise, anaomba muendelee kuelimisha jamii, maana hizi ni baadhi ya vitu vinavyopatikana katika jamii zetu. Shukrani sana Mr. Rioba popote ulipo huko Rungabure, naamini mkurugenzi ameshakufahamu na ameshakupata vyema vyema. Na tuendelee sasa hapa, tulikuwa tunagusia mada au pengine maana yenyewe ya neno kuasili mtoto, ambaye kwisha kulifahamu sasa neno kuasili mtoto kama alivyolitamka ni tendo la kisheria. Na sasa tuweze kufahamu sasa, mkurugenzi, ni hatua zipi ambazo pengine unatakiwa uzifuate unapoenda kuchukua kitendo hichi au unapochukua maamuzi ya kuasili mtoto ambao pengine si wa kwako.
Basi bahati nzuri ni kwamba hata sisi tuna mchakato huo. Kuna mtoto ambaye ametelekezwa na wazazi wake na tumempeleka hospitali na amepata matibabu, alikuwa ameshapata na unyafuzi na hali sio nzuri.
Naam.
Tunakishukuru sana kituo cha matibabu Nyerere Village pamoja na mganga mkuu kwa namna alivyompokea yule mtoto. Tendo hili liko wazi. Sisi tutakachokifanya tutafuata sheria, na nakushauri wewe unayenisikiliza, kuna kumuona kamishna wa ustawi wa jamii kwa ajili ya mchakato huo, na kuna kupeleka maombi vile vile mahakama ya hakimu mkazi au mahakama ya hakimu wa wilaya. Kikubwa hapa ni kutaka kupata ile hali ya kisheria na kufata makubaliano ambayo yako kisheria, ili kesho na kesho kutwa isije katokee tatizo lolote. Lakini lazima uelewe huu ni msaada. Huu ni msaada ambao unatolewa kwa familia ile, na labda walikuwa hawana uwezo wa kufanya.
Naam.
Sasa kikubwa hapa ambacho nafikiria cha kwanza ni ridhaa ya hao wazazi au hao walezi ambao sasa wana yule mtoto ambaye mama yake hajulikani alipo.
Naam.
Nimeshatoa mfano huu wa Igoma, sitaki kurudia. Na aidha kuna alikuwa ni mama peke yake na ameingia kwenye mgogoro wa kisheria, amefungwa, au alikuwa ni baba peke yake. Ni mambo mengi sana yanaweza kufanya watoto wa namna hiyo, wako wengi. Na nipende kusema haya malezi ambayo utakayokuwa umefanya wewe, na ningependa kusisitiza kitu kimoja. Kama ni vyema nikasema sasa au baadaye, lakini Lazima mzazi unaye kwenda kumchukua au wazazi mnaoenda kuchukua lazima muwe na umri wa zaidi ya miaka 21. Nyie wazazi ambao sio wazazi wa huyo mtoto ambaye anakuja kulelewa na ninyi, lazima umri wenu uwe unazidi miaka 21. Kisha 18 ni unatoka utoto, 19, 20, 21, watu watakuwa wameshakuchunguza, kwa sababu lazima uwe na maadili mazuri, lazima uwe na uwezo kidogo wa kuweza kumtunza yule mtoto, na unafahamika kwa jamii na vitu kama hivyo. Basi kama utafuata sheria hizo na unazo sifa hizo, huyo mtoto utapatiwa kwa utaratibu wa kisheria na kutakuwa na maandishi, na huyo mtoto basi utamlea kama wako kisheria.
Mkurugenzi amegusia vyema swala zima au pengine sheria ambazo unatakiwa uzifuate Mtanzania au mtazamaji wa Serengeti TV ili uweze kupata kisheria kabisa swala zima la kuasili mtoto ambaye pengine si wako, lakini kwa kulingana na moyo wa huruma umeamua pengine kumsaidia. Na mkurugenzi, umegusia kidogo mtu anaye au pengine ni mtu yupi au ni mtu wa aina gani anayeruhusiwa au pengine ni mtu gani anayefaa kuasili mtoto wa Kitanzania.
Ni kama nimetaja tayari, awe mwanamke au na mume wake, lakini sasa sio mzazi wa huyo mtoto.
Naam. Naam.
Hiyo ndio sifa ya kwanza, kwa sababu na huyo sio, huwezi kusema kwamba ni mtoto wangu tumekupatia, afu hichi kitendo cha kuasili sasa hakipo. Lakini kwa sababu wewe sio mtoto wako na kwa sababu mbalimbali ambazo zimetokea kwamba yule mtoto anahitaji malezi mbadala. Kwa hiyo tunachoangalia ni kama hiyo nimekushataja kwamba uwe na zaidi ya miaka 21, uwe na uwezo wa kumtunza, uwe ni mtu mwenye maadili na jamii inajua. Kwa hiyo utafata zile taratibu nilizozitaja hapa kwa ushirikiano. Hata sisi wenyewe watu wa haki za binadamu, sisi tuko tayari kukuelekeza, na sisi itakuwa ni sehemu yako ya kufanya mpaka huyo mtoto aweze kuwa mikono salama.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetv.com, ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Tuma ujumbe wako, pengine unaweza ukatoa taarifa za ukiukwaji wa haki za binadamu, pengine ni mtoto, kupitia namba ya 0699695486. Lakini pia moja kwa moja ndani ya studio zetu ni namba ya 0748 600 168 ili uweze kutuma ujumbe wako popote ulipo Mtanzania, tuweze kufahamu na kuungana moja kwa moja kipindi chetu cha Mlinzi wa Haki, na mada ambayo tuko nayo mezani inasema sheria ya mtoto, taratibu za kuasili mtoto nchini Tanzania. Tuma ujumbe wako kupitia 0740 0748 600 168 ndani ya studio zetu, uweze kutuma ujumbe wako popote ulipo tuweze kufahamu na kusoma moja kwa moja. Hapa anasema anaitwa Mwita Chacha kutokea Kibeo, anasema anaburudika sana na kipindi hicho cha Mlinzi wa Haki, endeleeni kutuburudisha na kutuelimisha, tunashukuru sana. Shukrani sana Mr. Mwita Chacha kutokea kwa Kibeo wilayani Serengeti, tumeweza kufahamu na kupata ujumbe wako moja kwa moja. Lakini pia hapa anaitwa Mama J kutokea Machochwe wilayani Serengeti, anasema yeye anauliza ikiwa mimi ni mdada lakini pia nimepata mchumba, lakini pia mimi kabla ninaye mtoto, yule mwanaume atakayenioa, kitendo cha kunioa na mtoto atakuwa ameasili yule mtoto? Ndilo swali analouliza Mama J kutokea Machochwe. Shukrani sana Mama J kutokea huko Machochwe. Tuweze sasa kuungana moja kwa moja na mkurugenzi aweze kupatia jibu. Huyu ni mdada kama unavyoona, pengine katika ujana wake alishafanikiwa kupata mtoto, lakini sasa amefikia hatua ya kuolewa. Anauliza sasa, kitendo cha yule baba kumuoa yule mtoto ambaye sio wa kwake, tunaweza kusema kwamba sio damu yake, je, amemuasili yule mtoto?
Mme anayekuja kukuoa, dada ambaye umepiga simu hii, kwanza ni swali zuri sana, nikupongeze, umejifikirisha vizuri, bila shaka una uwezo mzuri wa kufikiria maneno.
Naam.
Nataka tu niseme tu kwamba sheria hii wakati inatungwa haikutungwa kwa maana hiyo, kwa sababu sheria zinatungwa kulingana na mahitaji.
Naam.
Kwa hiyo tukitunga sheria inayo Mwadhibu mwizi, tunataka kukomesha wizi.
Naam.
Lakini sheria ya mtoto, kitendo kile kipengele cha kuasili hakikuona madhara na hakizungumzii, na hata wewe kuolewa na huyu mtoto hakuna madhara yoyote ambayo yametokea. Nataka nikuhakikishie hilo, ndio maana nimeweka utangulizi huo, kwa sababu mtoto huyu anayemchukua ni baba yake, kwa sababu mtoto wa mwenzako ni wa kwako, mtoto wa mwenzako ni wa kwako, na wewe tayari una uwezo na unatoka na mtoto wako akiwa katika hali nzuri, hauhitaji kuachana naye au kumwacha kwa bibi zake, ni unaondoka na mtoto wako. Ninachotaka kusema tu ni kwamba ni afadhali hata mimi hili swali limekuja, wazazi mnaooa mama na mtoto, ni tabia, ni jambo jema kumpenda sana mtoto yule ambaye amekuja na huyo mke unayemuoa, kwa sababu mmoja, na hata kuna misemo ya Kiswahili inasema ukipenda boga lazima upende na ua lake.
Na ua lake.
Lakini pia tunakwenda mbali zaidi, tunapenda kusema kwamba hata kitanda hakizai adhabu.
Naam.
Kwa hiyo nipende kusema tu kwamba mtoto wako hajaasiliwa, mtoto wako amebebwa na mzazi mwenzako ambaye mtakuwa mmezaa naye watoto wengine. Kwa hiyo ni sehemu, na yeye kisheria, kwa sheria ya mtoto atatambuliwa kama mtoto wako, kama mtoto wa huyo baba, kwa sababu kuna yani kitu ambacho kitafanyika kwenye sheria inaitwa kumtambulisha mtoto. Atatambulishwa, atakuwa na haki zote kama mtoto wake na hata kwenye kurithi. Asante sana.
Shukrani sana Mr. Samuel Meoma, mkurugenzi wa shirika la Washabisi wilayani Serengeti. Amegusia vyema swala zima hili ambalo pengine mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV alikuwa amekwisha kuuliza swali. Nimekuambia unaweza ukatuma ujumbe wako, lakini pia ni kwa udhamini wa LHRC Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Na mkurugenzi, sasa tumekwisha zungumza mengi, ukiwa kama ni mtu ambaye pengine unafuatilia sana haki hizi za binadamu hasa katika wilaya ya Serengeti. Unalizungumziaje sasa, tuseme kwamba in general pengine ushauri wako mkuu katika mada hii ambayo tulikuwa nayo kwa watazamaji wangu tukiwa tunaelekea mwisho?
Unajua hali ya Watanzania bado
Naam.
kuna watoto wengi sana ambao achia ambao wako mitaani, ambao kwenye jamii na wana maisha magumu kwa sababu mbalimbali kama hizi ambazo nimewahi kutaja Igoma jana na kwingineko, na watu wengine kupata msongo wa maisha wanakimbia.
Naam.
Tunayo malezi ya kambo, tuna malezi ya kambo. Malezi ya kambo maana yake ni kwamba kuna vitu vinaitwa taasisi kama nyumba salama.
Naam.
Huko si kwa ajili tu ya watu wanaokimbia ukeketaji, lakini wana leseni ya kutunza watoto ambao wanaweza kuwa na majanga tofauti na ukeketaji. Watu wamekariri kwamba nyumba salama au hivi nyumba za hivi vituo vya kutunza watoto ni kwa ajili ya ukeketaji tu. No. Kwa hiyo nipende kusema tu taarifa zenu nyie wasikilizaji mnaonisikiliza leo, taarifa zenu zitapelekea sisi watu wa haki za binadamu kufuatilia na kuona huyo mtoto ambaye anapata shida na ambaye ana changamoto, ili kusudi tuone tuweze kumtangaza, tuweze kuona tunafanya nini, ili kusudi hatimaye wako Wasamaria wema wanaweza wakajitokeza na wakaanza kumsaidia huyo mtoto. Nirudie tu kusema mtoto wa mwenzako ni wako. Tusiache watoto wakawa na hali mbaya, hali duni, na sisi Watanzania tupo. Naamini kupitia sisi shirika letu wasaidizi wa kisheria na haki za binadamu Serengeti, ustawi wa jamii, tuna mahusiano mazuri, dawati la jinsia na taasisi zingine kama Imara, pamoja na hizo nyumba au nyumba za kulea watoto, kama mfano kuna Hope for Girls, kuna nyumba salama. Kwa ushirikiano mkubwa wa hao Serengeti, watoto wetu watakuwa salama.
Na shukrani sana Mr. Samuel Meoma, mkurugenzi wa shirika la Washabisi. Ni nukuu neno moja tu kutoka kwake, taarifa. Taarifa ni kitu muhimu sana Mtanzania popote ulipo, lakini pia nikukumbushe namba ni 0699 69 54 mwisho 86. Tuma ujumbe wako, hasa taarifa za ukiukwaji wa sheria za binadamu popote ulipo, ili mtoto huyo au pengine jirani yako, ndugu yako aweze kupata haki ambazo zinamstahiki akiwa kama binadamu mwenzetu. E bwana, endelea kufuatilia chaneli yako ya Serengeti TV pale mjini YouTube, Instagram, andika tu Serengeti TV. Ulikuwa nami Emal Daniel, nikutakia siku njema na bye bye.
Asante sana.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.